Golikipa wa JS Kabylie anapata kadi ya njano na wananchi wanapewa mkwaju wa penalty hapa. Pacome Pedel na Pacome Zouzoua alikuwa amekwisha kumtambuka golikipa huyu na alikuwa na tayari anakwenda kufanya yake, lakini golikipa JS Kabylie akamchezea madhambi na kuweza kudondoka ndani ya 18 na kupelekea wananchi kuweza kupata mkwaju wa penalty. Ngoja tushuhudie ni kitu gani ambacho kitatokea na nitakwambia live kile ambacho kinaendelea. Namuona kocha wa JS Kabylie akiendelea kutafuna bubble gum. Sema kitu gani ambacho kimetokea hapa. Kumbuka penalty ni 50 kwa 50, huwezi kujua kama watapata ama watakosa. Maxi Mpia Nzengeli ndio ambaye ameshikilia mpira, Church Boy, lakini Depo amesimama katika eneo la kupigia pale. Allan Okello pia anasogea, lakini kwa upande wa kocha Patrice pamoja na Petro Goncalves wanaendelea kuteta kitu hapa kuonyesha kuna jambo ambalo wanalitaka katika mchezo huu. Haya, golikipa wa JS Kabylie anaendelea kujihesabia, anapewa maelekezo pale na mwamuzi. Haya, anarejea uwanjani Depu, golikipa akiwa anajipanga panga pale, aone kitu gani ambacho anafanya. Haya, wananchi pale, anakwenda kupiga mkwaju penalty ni nani? Bado anapiga mkwaju wa penalty, ngoja nitakwambia ni nani huyo. Ni Depu, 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 Depu ndo ambaye anaenda kupiga mkwaju wa penalty. Haya, Iman, Tanzania nzima imekuamini Depu, dunia nzima inakutazama. Wananchi sio tu wanakuamini, wanakupenda. Wananchi wataendelea kukupenda ama la, ni kitu gani ambacho utakifanya hapa Depu? Haya, anajivuta golikipa, anamwelekeza piga kushoto huku kwangu, mimi nitadaka. Haya, Depu anavuta pumzi, anahesabu, anaangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea katika uwanja huu. Depu anavuta pumzi, anashusha, anavuta pumzi, anaangalia mpira. Haya, 2 3 4 5, Depu! Wananchi wanaongoza pale, dakika za 30 wananchi wananyenyua kwamba pale, wanachinja mapema kabisa. Engineer Hersi anaendelea kusujudu, anapongeza kwa kile ambacho amekifanya Depu. Wananchi wananyanyuka. Haya, mambo ndo yanaanza kukucha tena katika dimba hili. Profesa wa boli Pacome Peodoh Zouzoua ndiye ambaye alitambuka akitaka kwenda kufunga, lakini baadaye mambo yakawa tofauti, ikawa ni mkwaju wa penalti na wananchi wanamkabidhi Depu kwa kumwamini kwa nguvu zote. Depu anaukwamisha kambani na kuandika bao lake la kwanza katika Champions League akiwa na uzi wa wananchi. Bendera mlingoti unapepea, wananchi wanaamini kwamba safari yao ipo mikononi mwao, jambo linakamilika mwaka huu. Haya, boli linaanza tena, wananchi Dar es Young Africans 1, JS Kabylie bin sufuri bin beseni sufuri bin sufuri bin karai ndilo ambalo linaendelea kusoma katika ubao huu hapa wa mchezo, wananchi wakiwa nafasi yao ya tatu, bado mambo ni magumu. Ahli wakiwa ndo wao tayari wamekwisha qualify. Yes, Pacome Peodoh Zouzoua yupo chini pale analia, sijui ni kitu gani ambacho kimemkumba Pacome Peodoh Zouzoua, yupo chini amepiga goti, huenda kuna jambo limemsibu Pacome. Analia Pacome Zouzoua. Pacome kuna kitu huenda kimemkuta bega lake lile. Mambo ni magumu kwa upande wa Pacome Zouzoua, anakwenda kupasha.